Gani? Hata smartphone inakushinda. Yaani wiki ya pili kutwa smartphone, smartphone. Kwa nini usinunue smartphone?
Ah, tulie, wewe una haraka ndo shida.
Haraka ya nini? Wiki ya pili mimi nadai smartphone, ni smartphone tu. Smartphone zipo hadi za 150,000. Hadi laki mtu unapata smartphone. Mtoto wa kike kama mimi nakuwa na smartika na mimi watu wanione. Unajitaje mwanaume hata uwezo kununua smartphone huna? Nadai smartphone au nadai figo mimi?
Ah, yani ukinidai figo ndo nitakufa kabisa. Wewe unachotakiwa kufanya subira. Mambo yangu bado sijaweka vizuri. Lakini wewe una haraka ndo shida.
Sio haraka bwana, mimi mtoto wa kike bwana, afu mzuri. Hii ni siku ya ngapi mimi nadai hiyo smartphone? Kama kula. Yaani hapo tu smartphone.
Sasa
Nikiomba gari utanunulia kweli wewe? Smartphone au ni nini?
wewe sikia basi nikwambie, sikia nikwambie mshikaji wangu. Wewe unachotakiwa kukifanya kufanya subira. Leo jioni na rafiki yangu yupo Canada anaitwa Oso, kanaambia kaingia Tanzania wiki hii, lazima atanipa smartphone, vitu vidogo tu hivyo.
Mimi wewe nimeshakuzoea. Kila siku jua alizami, kila siku jua alizami. Saa hizi tunaenda tunamaliza wiki ya pili. Jamani, ni smartphone au ni kitu gani?
Alafu usichokielewa hizo kelele unapiga unaongea na Mwarabu, sio Waarabu bwana, si hela tunayo. Mimi mwenyewe nimekataa masharti tu ya kuozeshwa mwanamke, ndugu zangu wana masheri, lakini harusi zetu unawekewa kahawa na kashata. Sijataka mambo hayo. Kwa hiyo masuala hayo madogo madogo yetu tulia, tuna engineer.
Una uwezo kununua smartphone, mimi na wewe habari imekwisha. Futa na namba yangu kabisa.
Haiwezi kuisha.
Yaani siwezi kuishi na mwanaume kama wewe ambaye natembea naye kila mtu kwanza unaning'onga. Najivumilia vumilia tu ili mradi basi nikupe tena nafasi. Basi nunulia hata smartphone jamani.
Wewe sikia nikwambie.
Hiyo smartphone napata lini kabla ya yote?
Leo leo jioni.
Ni leo. Ni leo kabisa.
Kabisa.
Hebu kuwa serious jamani mpenzi, mbona unanifanyia hivyo?
Kweli leo jioni.
Kweli? Ah, ndio mimi nakupenda.
Ingia kingi. Baby unaweza control love bite.
Yaani hilo limeisha hilo.
Basi sawa, baadaye basi.
Basi fanya hivyo.
Hamna shida, tatizo na nani unani mind sana vitu vidogo hivyo.
Ah, basi sawa, haina shida.
Basi baadaye basi nakuletea smartphone mpenzi wangu.
Aya mpenzi wangu.
Raha kweli. Mimi napenda wanawake bwana. Baadaye basi.
Au vipi?
Nitoe love bite hapa. Ya, mimi napenda madem bwana.
Kabisa.
Nitoe love bite. Basi baadaye basi.
Aya mchumba
Mchumba, asante. Bwana hii katoto kakubulbul. Yaani katoto kadogo dogo anaita sungura tope, yani kanaruka ruka. Mimi napenda mademu bwana. Mimi niseme ukweli tu. Oya, kwa mademu mtaniua. Na sio mie peke yangu, tukua tukibao tunapenda mademu, tunajificha ficha tu, hatutaki kujitangaza. Lakini mie kwa mademu ndio jadi yangu. Mie mademu napenda bwana. Wewe ukijifanya upendi mademu kimpango, chiki kale katoto kale. Wewe katoto kale unakaacha kale ujifanye upendi mademu. Acha unafiki bwana. Katoto kakubulbul. Mie mademu napenda bwana.
Wewe sikia nikwambie bibi yake. Wewe unajua mimi ninavyokupenda, umeona? Ah, masuala madogo madogo basi kuchanganye. Wewe simu rafiki yangu, mimi nashinda kukuletea simu. Wewe vumilia.
Kweli?
Yeah.
Usinifanye nianze kucheka bana. Niambie ukweli.
Eh.
Unajua mimi nimekusumbulia sana Ramso mpenzi. Nimekusubiria muda.
Eh.
Kila siku vitoto vidogo vidogo vinakuwa hapa, mimi naviona vinaanza kutumia smartphone. Mimi mtu mzima neti nasubiria smartphone. Au nikuache?
Sasa sikia. Ah, wewe uniache, nitamkata mtu kichwa.
Nitafute mwenzio.
Wewe utafute mwenzangu.
Ah, wapo anakuja kununua uwanja.
Wewe yote itakayotokea. Wewe usijali. Mimi naingia road naenda ku. Wewe usijali.
Kweli?
Eh, leo jioni.
Basi sawa. Mbona angalia angalia kuna mwanamke kwako?
Hamna bwana.
Mama huyo.
Wewe mwanaume. Mwana wenzio anaitwa wanaume suruali, wewe mwanaume misuri. Hiyo simu vipi? Imepatikana?
Simu imepatikana.
Iko wapi?
Hii hapa.
Hii simu si umenunua kwa mtu hii jamani.
Kwani uko Kariakoo kuna nyani wapo madukani wanauza simu? Kama kuna duka lolote unalijua yuko nyani, nielekeze nikanunue hiyo simu. Simu zote ukienda Kariakoo kwenye maduka wanauza ni watu, nimenunua kwa watu ndio.
Hii umenunua shilingi ngapi?
150,000.
Ah, sio wazi yangu, lakini na nusu. Mimi nataka macho matatu, sitaki simu kama hii jamani, mbona unielewi? Mtoto mzuri kama mimi kweli natumia simu kama hii? Nataka macho matatu, iPhone.
Kwa hiyo wewe unataka simu ya 150,000?
Nataka macho matatu.
Sasa hii hapa macho matatu yapo, moja hii na manne. Moja.
Nataka iPhone.
iPhone.
Nataka nini?
iPhone.
Mimi mtoto mzuri kama mimi natumiaje simu kama hichi? Nataka iPhone mimi, si umenielewa hapo?
Nimekuelewa.
Ili tuelewane vizuri tabia, nataka iPhone. Kwani una shida gani hapo?
Kwangu nina godoro tu.
Mimi mwanamke mzuri natumiaje simu kama hii? Nataka iPhone. Ili mimi na wewe tuende sawa.
Sawa. Sawa.
Tumeelewana hapo? Yaani nakustili stili kwa sababu tu yani kidogo umetiti.
Tumeelewana.
Nitakustili siku mbili tatu. Si umenielewa?
Sawa sawa. Tumeelewana.
Ukitaka mwanamke mzuri kama mimi sherti ndo hivyo. Au unanionaje? Cha kwanza natambulishika.
Nakuona mzuri kweli. Sasa wewe unatamburishika. Hata nikikupeleka kwa madada zangu anajifanyia na bagua Bagua nini wewe, lazima akukubali.
Kabisa.
Mtoto mzuri eh.
Sasa
Bwana wewe sikia, kwa leo tunalala wote au?
ulale na nani?
Na wewe?
Mpaka utakapoleta hayo macho matatu, mimi nawe tutalala mpaka monie.
Sawa, nipo nyonyo.
Upo? Utakaponiletea hayo macho matatu, kila kitu nitakupa hiyo siku.
Utanipa kweli? Sio unaroboka roboka unauponza.
Nakupa.
Wewe fanya hivi, nipe wiki mbili nitajua mwenyewe na babu babu vipi hiyo simu itapatikana, haina noma.
Basi sawa mpenzi wangu, sawa?
Sawa.
Usisahau. Na hizi nywele fanya uzinyoe.
Haya sawa. Mtanyoa hichi katoto kanavuta prashi taprashi kana tatarika, yani kama bisi mwezitia kwenye kikaango au kama maharage anakaribia kuiva yanavurukaruka kwenye chungu. Mkojani mie. Ah, mie napenda wanawake.
Tulia. Tulia, afu lete hiyo simu. Lete hiyo simu. Nitakuwasha makofi mpumbavu wewe. Sasa hapa unaondoka kimya kimya. Ukipiga kelele na kupiga vichwa. Umeelewa? Haya, potea.
Vipi?
Ustazi.
Nimekusa nini mimi?
Ustazi, mimi mwizi.
Alafu mwizi unajitaja?
Mimi mwizi, yani mwana bwana nikwambie, mimi mwizi. Na huko nilipotoka nimeiba simu.
Mama.
Bwana tafadhali, mimi mgeni maeneo yako. Kwa nielekeze boda nipite wapi?
Nikuelekeze bure bure wakati umeiba umepata faida. Lazima utoe hela, siwezi kuelekeza bure bure boya wewe.
Ili buku hili. Chukua buku hili. Chukua buku shehe wangu.
Ili buku.
Nipite wapi?
Wasikia nikwambie? Pita hivi. Alafu pale mbele kuna uchochoro mwingine.
Huko.
Kata hivi alafu jichanganye changanye kuna vichochoro. Yaani huko huko jifiche mzee.
Oya ustazi. Oya, unaona mwizi amepita sasa hivi hapa.
Kapita huko.
Huko.
Huko huko wanangu. Huko huko.
Poa poa. Tuende.
Hao maboya kweli nielekeze mwizi bure bure napata faida gani? Jamani.
Baby. Baby.
Wewe vipi unakimbia kimbia vipi?
Umeona watu hapa?
Watu nimeona.
Umeona mwizi?
Nimemuona mwizi.
Watu umeona wamepita lakini.
Watu pia nimeona anakimbiza mwizi.
Baby, ile simu sijafika hata nyumbani wamenichukulia.
Aya, simu ya 150,000 nimeiuza kwa buku.